Kwa jina naitwa Dr. Mustafa Yusufali. Nipo CCBRT Hospital, ni daktari bobezi wa pazia ya nyuma ya jicho ya retina. Kwa swali yako, mentorship programs kama hizo ni muhimu sana kwa Tanzania kwa sababu shule ni chache na wanafunzi ni wengi. So asilimia kubwa ya wanafunzi hawapati kila kitu inavyotakiwa kupata. So hizo additional mentorship wanapopata inawasaidia wanafunzi kuongeza ujuzi.
Okay.
Kwa mtaalamu yoyote ili awe mzuri kwenye fani yake anatakiwa practice zaidi na zaidi.
Yes.
Sasa huwezi ukaongeza ujuzi bila kupractice, na wanafunzi wakiwa wengi ni ngumu hata kwa walimu kuwafundisha vizuri. So mentorship kama hizo zinapokuja, serikali ingewarahisishia au ingewaita zaidi ili kuongeza muda wa kufanya hizo practice zaidi na zaidi. Especially wao wanaleta vyombo za kiutaalamu zaidi, so inawarahisishia hata kueleza mwanafunzi jinsi ya kujifunza. Kuna vitu nyingine mimi kama mwalimu naona, lakini nitamfundishaje mwanafunzi kama yeye haoni? Lakini tukiwa na teknolojia mpya ambayo inawezesha mwanafunzi naye aone kitu ambacho mimi naona kwa kamera, inamrahisishia mwanafunzi kuelewa haraka zaidi. Ni swali nzuri umeuliza. Kwa Tanzania sasa hivi tatizo kubwa zaidi ni watoto wa jicho. Asilimia kubwa ya wagonjwa wetu wana shida ya watoto wa jicho na inaongezeka. Zamani watoto wa jicho tulikuwa tunaona kwa wazee baada ya miaka 70 na nini. Sasa hivi kuanzia miaka 40 unaanza kuona watoto wa jicho wameshakuja. So hiyo yote ni kwa sababu ya afya ya chakula na teknoloji tunayotumia sana inasababisha watoto wa jicho waje mapema. Na pia nitahamasisha zaidi wananchi kuwa muende kuchekiwa macho yenu. Msidharau shida ndogo, huwezi ukaiacha. Ni sawa na ukiugua malaria leo, huwezi ukasema utaitibu mwakani. Ukiugua malaria leo, tiba sasa hivi. Nenda katafute matibabu sasa hivi. Asilimia kubwa ya wagonjwa wanaugua leo, wanaidharau, wanaivuta muda, wataenda, watapaka amezidiwa ndio anaenda hospitalini, anakuwa ameshachelewa. Lenzi kama zawadi kwa wanafunzi wote walio attend hiyo session ya leo ya mentorship. So wanafunzi wote waliopo leo watapewa hiyo zawadi ya lens. Hizo lenzi ni ghali sana. Asilimia kubwa ya watu hawana hiyo lenzi, na hawa wanafunzi wote watapewa ya kwake binafsi kila mmoja. Tunamshukuru Eye Corps kutuletea hiyo zawadi. Asante.
Dr. Susan Macdonald. I am an eye surgeon. I am the CEO of Eye Corps, which is a nonprofit and an NGO working in Tanzania. Things the national government does is they encourage the regional area to work with us to identify patients. And they also work really hard to make sure the quality of care is good, and also making sure that things like biometry, Dr. Dennis here is a specialist in measuring the eyes and customizing the lens to go in the eye. And so the government is really important in setting those standards.
Okay.
So I think one of the most important parts about being a ophthalmologist is the surgical piece. And surgical training should begin during the 3 years of the residency program, but it doesn't end there. So when you look at the learning curve of a competent surgeon, there's 3 steps. The first one is you're just learning how to do the surgery. The second is you're training your hands, just like when you ride a bicycle, you don't say to the bicycle, you don't say, push my right foot down, lift my left foot up. You want your brain to be able to do those motions without you constantly thinking about it.
Yeah.
And that happens usually after you graduate from a residency program.
And that's why we're encouraging mentorship, because everywhere in the United States, when we graduate residents, they still need more training. They're an advanced, we call it advanced beginner to an intermediate. And so you continue to learn through experience. What we're saying in Tanzania right now is there is a high blindness rate. I think we should shut that door. Blindness rate. And one of the most important, the only solution is really to increase the number of surgeons that work in country. Now, you have a very smart government because they saw this happening and they made a decision to increase the number of residents being trained. So it went from 6 residents to now, for the 3 or 4 year programs, you have 20 residents per year. So that's a lot, that's 80 residents. Now, that's a great thing because the country needs more ophthalmologists, but who's going to train those ophthalmologists? There aren't enough teachers. And so Eye Corps and the Ministry of Health, we've been working together to say, when we go to regions that don't have any ophthalmologist, we bring a team that's big. We bring Dr. Dennis, we bring Dr. Roger, and we bring residents with us because that's a place where the residents can learn. And so during those outreaches, we have a resident sitting with the senior doctor, and they may do a little bit of the case, or they may do more of the case depending on their skills. We always want high quality care for that patient, but we also want these residents to have an opportunity to train. And right now, we're actually talking with other NGOs and volunteers that are coming into the country. And what we're saying is, it is not enough to just provide that surgery to cure the blindness. It's really, really important that we all focus on the training of the residents, because if someone does a camp and doesn't include the residents, we have taken that opportunity away from that resident to become a good surgeon. The one mistake that can happen is the residents don't get enough training, and then they don't operate for their entire career. So our goal is not how many cases get done in a camp. Our goal is how much teaching and training has happened in that camp. And we believe that the NGOs that are working in the country understand that. And we all need to pull together for a teaching program that allows these residents to get the experience they need to serve the country.
The medical director of Eye Corps, and together with our whole team, our goal is to continue working with the government, with other NGOs, and with the training programs in Tanzania in a coordinated fashion, so that, as Dr. Macdonald has explained, rather than us coming and doing the work, we're setting the stage for the future by training the surgeons, Tanzanian surgeons, who will then go out and serve the entire country.
Okay, so what do you want to see after maybe?
And we are getting more mentors involved with the junior surgeons. These junior surgeons, when they graduate from their training programs, are placed in different regions. And sometimes they go to these regions and they're on their own and they're not fully equipped. And our goal is to continue to bring teams and send mentors to them on a regular basis. So rather than them getting in over their head from the beginning, they have the support and the mentorship to be able to grow into their position. And at the same time, the patients get the high quality care they need.
Wow.
Can I use?
Kusema kweli, hawa kutokana na Eye Corps wameshughulika na sisi kutokana na program ya mentorship kwa muda kama miaka sasa hivi kuna kama mwaka miwili unaenda mwaka pili, na tumetoka saizi kwenye outreach Mbeya ambapo tulifanya kempu pale kwa wiki 2 ya kuscreen wagonjwa, na tukaweza pia kwa screen na kuwafanyia operation karibu wagonjwa 170 wamefanyia operation, na nilipata wana chance kama mwalimu ni wa KCMC University ambao nilipata chance ya kwenda na wanafunzi wangu ambao ni wanafunzi kama 6 ambao waliweza kwenda pale wakajifunza, na hii ilikuwa ni kwao ni kama vile ni opportunity yao ya kujifunza na kuweza kujua magonjwa na pia kuwa na daktari, sababu sio kila mtu ambaye anaweza kutoka hapa graduate akaweza kwenda sehemu akagundua kila kitu. Miaka 4 ni michache na magonjwa ya macho ni mengi, kwa hiyo sio rahisi kila mtu akaweza kujua kila kitu, lakini anapokuwa na mentor karibu ni rahisi pia kuuliza na kujifunza. Daktari, nimeona hiki ni nini, anaweza akajifunza na akajua. Kwa hiyo hii ilikuwa ni exposure nzuri sana kwa wanafunzi wangu, kwa sababu walipata nafasi ya kujifunza na kuwa na mentor, kujua kama hiki ni kitu gani, nauliza na namuelekeza. Kwa hiyo alipata ujuzi zaidi wa kujifunza, na pia walipata nafasi pia ya kufanya operations ambayo pia walikuwa tunafanya kazi ya kumentor na mashine ambazo mnaona ambazo ni mashine ambazo zilikuwa zinaonyesha. Kwa hiyo ni rahisi una mguide, yani anapofanya step kwa step kumwangalia kwamba step hii unaenda sawa, step hii unafanya hivi. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao alipata ujuzi zaidi wa kufanya vitu kama hivi, kwa sababu kwenye center nyingine zetu pia wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo hizi vyuo ni vichache na wanafunzi ni wengi na hawapati ule muda wa kupata muda wa kujitosheleza kufanya hiyo vitendo, majifunzo kwa vitendo, hizi practical. Kwa hiyo anapopata nafasi kama ile ni nafasi ambayo ni nzuri kwake ya kupata exposure na kuweza kujiunga, kupata ujuzi zaidi na kujifunza sehemu vitu mbalimbali na pia magonjwa tofauti ambayo sio kwa sehemu ya mjini tu, hata sehemu kama Mbinga ni sehemu ambayo kidogo iko mbali, kujifunza iko na magonjwa gani yako pale, na anapata ujuzi zaidi.
Okay, mnafanyaje follow up? Labda kujua.
Hivi tunafanya, kuna kitu kinaitwa Oscar, tunawafundisha inaitwa Oscar, una jinsi ya kumgrade, unamgrade jinsi anavyofanya, unamweka kama huyu amefika level fulani, na hicho kipimo anampima tena baadaye, unampima anafikia level mpaka anafika amekuwa complete competent, anajua kabisa kwamba sasa hivi ana uwezo wa kufanya na kujua. Na hao watu pia baadaye watakuja kuwa sehemu ya part ya mentorship, watakuwa na mentor wengine ili the next generation waweze kujifunza na waweze pia kuwa madaktari ambao wanajifunza na kwa watu wengine.
Na mwaka 2018 na tulipewa zones au mikoa mitatu ambayo tunafanya nao kazi ikiwa Kilimanjaro, Ruvuma na Lindi. Wakati tunaanza Eye Corps tulikuwa tuna moja ya memorandum yetu na Wizara ya Afya ilikuwa ni kutrain na kutoa huduma za macho kwenye hiyo mikoa yetu ambayo tumehitaji mikoa tukionyesha na wilaya zake. Mpaka sasa hivi tunamalizia mwaka huu na pia Mungu kama mambo yakienda vizuri tuta renew mkataba wetu ili kuweza kama tunaweza tutaongeza zones nyingine au tuendelea na hiyo kutokana tu na Wizara ya Afya kama wakitukubalia. Leo hii tuko hapa Elements. Moja ya kitu ambacho tunakifanya ni mentorship kwa resident. Tukisema resident tunamaanisha madaktari bingwa ambao wanajifunza vyuoni. Ukiangalia sasa hivi kunakuwa tunafanya hizi mentorship kwa sababu ya wanafunzi wameongezeka, hawana sehemu za kuja kujifunza, na tukumbuke kuwa hawa wanafunzi wa leo ndio madaktari wa kesho. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuwasapoti kwa kinachowezekana ili wawe madaktari bingwa mpaka wafike bingwa bobezi. Sio tu kwa sababu ya mikoa yetu, lakini moja ya memorandum ambayo tulisaini mojawapo ni kuwasaidia kwa train our resident, ambao mojawapo ni KCMC na Muhimbili. Leo tuko na watu wa Mwasi. Mwaka huu mwezi wa pili tulikuwa Kilimanjaro kwa ajili ya wanafunzi wa KCMC, na ni kitu ambacho tunafanya kila siku, na pia huwa tunawachukua tunaenda nao kwa ajili ya training, kuangalia camps zinafanyaje ili uweze kuwa daktari mzuri, operations zinaendaje na utaratibu kwa adopt the ecosystem. Ecosystem mara nyingi tunasema tunafanya bingwa bobezi kwenye screening. Tukiwa tunamaanisha kuwa tunafanya surgery kwenye standard ambayo mtu yoyote au atayekuwa vijijini apate huduma sawa na mtu ambaye anakaa mjini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tuna enhance au tunajaribu kuwafundisha madaktari wetu ambao wanakuja kuchukua hizi nafasi siku za mbeleni, kuwa hata kama ukiwa kijijini, lakini mpe mtu huduma sahihi. Na tunao madaktari wengi na madaktari bingwa bobezi ambao tunashirikiana nao kutoka nadhani nimeona kutoka KCMC, kutoka CCBRT na KCMC na mikoa mingine, na tunafanya vizuri naweza kusema kwa sasa hivi, kwa sababu Sisi idea ni kitu ambacho tunakitaka ni kutrain hawa wazawa wafike kwenye level ambayo ni standard ya dunia nzima na kuwapa vifaa ambavyo vitaweza kuweza kuwasaidia kufanya kazi. Nadhani mmeona leo tumewapa ile seti ya lenses ambayo tuna ina gonio lens, ina 90, ina 20 ambayo ni basic key kabisa kwa daktari. Kama tunavyosema kuwa madaktari, ma physicians lazima awe na stethoscope amevaa. Same way kwa daktari wa macho lazima una lens zako kwa ajili ya kufanya investigations. So far.